Skendo ya Mayele na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kila muda unaposogea inazidi kuwaibua watu kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia ikizidi kutoa hali na maoni ya kutoka sehemu tofauti tofauti, wadau wa michezo, mashabiki wa Yanga, lakini pia hata walio mashabiki wa vilabu vingine, mfano Simba na vilabu vingine, wamekuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na sakata hilo. Limemuibua pia aliyewahi kuwa msemaji wa vilabu vya Simba Sports Club pamoja na klabu ya Dar es Salaam Africans, lakini kwa sasa akiwa anatumikia adhabu ya kufungiwa kujihusisha na masuala ya michezo, mmiliki wa Manara TV, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, ambaye na yeye ameona hili swala lisipite hivi hivi, wacha aseme neno kuhusiana na kile kilichotokea. Ikumbukwe Haji Sunday Manara ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kumwomba Fiston Kalala Mayele aweze kufuta posti ambayo alikuwa ameandika maneno yenye utata kuhusiana na kusemwa vibaya na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, pamoja na kuamini kwamba ama pamoja na kusema anatumiwa majini na viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na haya majini aliyazungumza mara baada ya Haji Sunday Manara kumuomba Fiston Kalala Mayele afute posti yake. Sasa alichokiandika Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram rasmi wa kwake binafsi, ameandika hivi: msichokijua wanayanga, vita yeyote ya mitandaoni au uwanjani na hata nje ya pitch ni kututoa njiani kuhusu mafanikio yetu katika kipindi cha miaka ya karibuni. Kitendo cha Ghalibu Saidi Mohamed GSM, ambaye ndiye mfadhili wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kukubali kutujengea uwanja wa kisasa mfano wa huo kwenye picha, ndicho kinawachoma wapinzani wetu kuliko mnavyodhani. Wanamjua GSM akiahidi anatekeleza na hajawahi kutoa maelekezo ya kuchangisha kama walivyozoea wao, kuchangisha hadi ukuta wa hewa, kuchangishwa simenti na matofali yaliyopo kuzimu. Nao pia wanaumia zaidi baada ya transformation yao hadi leo kubuma, huku wananchi tukiyoyoma kufikia malengo mama ya klabu. Imagine being us, na ligi tunaongoza kwa mbali mno, huku dalili zikionyesha kabla ya Pasaka tutakuwa tushaelekezwa wapi tuende kukabidhiwa kikombe chetu. Bado zile hamsa zitawafikirisha hadi leo, hawaelewi mbanduo ule ulikuwaje kuwaje. Akaweka emoji za kucheka. Tusitoke katika reli na tusikubali kutegeana, na tubaki hivi hivi hadi wapagawe. Akitokea yeyote anayetaka kutuchafua, tudili naye effectively, awe anatoka kwao au kibaraka wao. Sisi ndiyo Yanga, klabu ya watu wa taifa hili, klabu kubwa zaidi na yenye wafuasi wengi Bongo, klabu yenye makombe mengi kuliko wao, bingwa mtetezi wa Champions of All Times wa Tanzania na vilivyomo. Akaandika NB, wakinuna waambieni majini tunayo na tunatamba nayo ndege less. Una nini cha kuandika mdau? Karibu katika sehemu ya comment utuandikie maoni yako, na hii inaitwa Easy Info 255 na Mnyaluko Sports Media, na pia usisahau kuwashirikisha wengine kwa maana ya kushare na kuwatumia ujumbe huu wengine. Karibu katika sehemu ya comment na usisahau kusubscribe.